Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Je, jina langu ni Shafii Da Honest kutokea Shafii TV Online. Leo kwenye season 2 ya Sauti za Mtaani Kwao, tumekuja Mchangani City kwa mwanetu GazBlax, moja kati ya wasanii wa hip hop ambao wanafanya fresh kutokea amini kusini mwa Tanzania. Tuko kijiwe cha Kimwaga City ambacho kinapatikana Mchangani. Hawa ni wenetu ambao unaona ni wenetu wa bodaboda ambao wanabeba abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni maafisa usafirishaji. Tumekuja kupiga nao story, lakini tutaenda na maeneo tofauti tofauti. Amini tutafika home kwa GazBlax, tutapiga story na mjomba wake na ndugu jamaa pamoja na marafiki amini tofauti tofauti. Tutaanza nao wenetu wa Kimwaga City, lakini nikujuza tu kitu kimoja kuwa mimi leo hii nitakuwa behind the camera. Tutakuwa naye marketing manager kutokea Shafii TV Online, Ochunecha Smart Boy. Yeye atapiga nao story wenetu wa Kimwaga City pamoja na ndugu jamaa na marafiki tofauti tofauti wa mwanetu GazBlax. Till next time, bye bye.
Tuko na wana hapa tunapiga story mbili tatu kupiga story na wanetu hapa tupate ABC za mwanetu GazBlax. Poa, inakuwaje mzee?
Ah, fresh, mambo vipi?
Mungu ni mwema, mission aje?
Da, kama kawaida, amani kabisa.
Mungu ni mwema. Kwa majina?
Naitwa Jackson Andrea Eneko Ilungulu.
Almaarufu Busha.
Busha. Kutoka Mchangani hapa.
Kwa nini Busha?
Ah, hilo ni jina la mtaa tu hilo kama unavyojua. Tunajua watoto wa kitaa sasa hivi tunakuwa na majina.
Ilikuwaje mpaka ukaja kuwa Busha? Kwa nini majina mengine yote yasiwe mpaka tuje kuwa Busha?
Ah, ni utukutu tu kutoka shuleni. Unajua kuna mazingira fulani ya shuleni, kuna walimu wengine wanakuwa wanatuadhibu ili tuelewe. Sasa ile adhabu hizi zinazidi mkong'oto. Sasa naamua kuchukua nguo naweka makalioni. Sasa nikasahau. Ikawa inaning'inia kwa mbele huko.
Ah, okay.
Ndio ikawa hivyo.
Na ndio maana nilitaka nijue kwa nini Busha, kwa sababu Busha tunalifahamu.
Yeah.
Bwana, tuna mwanetu GazBlax na hiki ndio kipande chake ambacho kitabu kimemlea, sio?
Yeah.
Nafikiri unamfahamu.
Nafahamu sana.
Nikikupa time ya kumzungumzia GazBlax unamzungumzia vipi?
Ah, huyo ni mwenetu huyo, ni mtu wa kitaa kama hapa, ni mzaliwa hapa.
Ndio.
Na kweli tunamkubali kwa usanii wake.
Ndio.
Na tunashukuru sana, aendelee kupambania usanii wake sababu anapotoka maana anataja Nachingwea mzima na kijiji chetu hiki hapa.
Ah, okay. Una muda gani tangu umefahamu Gazi?
Ah, ni muda mwingi tangu amezaliwa mpaka kufikia leo, lakini kwa muda fulani hivi kwa miaka hii sijamuona.
Ah, hujamuona muda mrefu sana.
Ila tu nasikia kama hivyo na tunaonaga tu kama simu kubwa kubwa hivi tunaonaga kwenye mtandao, kazi yake tunaiona ni vizuri tu kazi yake, hajaharibu.
Una nini cha kumwambia GazBlax?
Ah, namwambia tu Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia na yeye mwenyewe ajipambanie kama hivi, sababu si wengine support yetu kama hivyo, anaporusha kitu na tunakipokea. Ila tunamuomba tu akazane, sababu hata wengine hao kina Diamond kina nani nao walipambania hivyo hivyo mpaka sasa hivi wapo juu.
Changamoto zilizopo kwa wasanii wetu wakitoka wakishakuwa maarufu kama hivyo, kuna ile tunasema kwamba wao wanajiita kujibrandi, ila si watu wa mtaani wanasema kwamba wanajikubali. Vipi kuhusiana na mwanetu, anajibrandi, anajikubali au ni mtu wa gani akirudi katika mazingira ya kawaida?
Ah, yeye kikweli hawezi hajajibrandi kihivyo, ila tu ni yupo tu yupo tu, anaweza kafika hapa anasalimia watu, ana makuzi makuzi.
Ah, okay, sawa. Kuna baadhi ya ngoma zake ambazo unazifahamu?
Ah, ngoma zake si sababu mimi sio mwana hip hop zaidi zaidi.
Ndio.
Sababu nitakuwa nasingizia, ila sababu kazi yake naionaona naonaga tu kuna mabradi fulani hivi, sababu ni mtu wa kuninoga kuna mabradi naionaga na kuna simu za watu nini naonaga sana kazi yake, ila mimi sio mwana hip hop sana.
Sawa, vipi? Sio mwana hip hop, ila ukimwangalia vipi anafanya au ndo aachane na huko abadilike ingie kwenye muziki mwingine?
Ah, ila kwa hip hop anayopiga yeye zaidi mimi sio sana sababu hip hop kuna hip hop unajua kuna hip hop zile ngumu za kusema unafoka au kuna hip hop zile za kusema kama si ni R&B sijui.
Ndio.
Sema zile pale zile ukizipiga zile pale kidogo hata kwa sababu kwa sisi watoto wa 2000 sasa hivi hatupo kwenye mambo ya kusema unashika hivi. Sisi sipo mambo kama fulani kama kuchangamsha mwili hivi.
Ndio.
Sasa hip hop zile akizipiga zile kidogo angekuwa naona mambo yake angeenda sawa.
Kwa cha kumshauri ni kwamba muziki anaofanya ni mzuri, lakini angalie namna ya kubadilika, sio?
Angepiga kama hivyo kama kwa sababu kuna wasanii kibao tu wana hip hop. Naona kidogo kama kina Jinako kina nani. Tunaona miji si miondoko wao ile tofauti na anavyopiga yeye. Sio na yeye angekuwa anabadilika design hapa hiyo.
Sawa, nikushukuru sana kwa time yako.
Anashukuru.
Asante sana.
Anashukuru sana.
Poa bro, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Harakati ni vipi?
Fresh kabisa.
Bwana, kwa majina?
Kwa majina naita Said Hussein Kambanga aka Day.
Day.
Eh.
Kwa nini Day?
Hiyo ni jina tu, nickname.
Nickname.
Kama kawaida.
Au sio? Sawa bana, tumekuja kwa ajili ya mwanetu GazBlacks. Nafikiri unamfahamu.
Ya, namfahamu sana.
Unamfahamu kivipi?
Na huyo ni ndugu yangu, ni mwanangu sana mtaani hapa.
Ndio.
Ni ndugu yangu ambaye anafanya mziki.
Ndio.
Na mimi binafsi nimemkubali.
Unazungumziaje harakati zake za muziki?
Harakati zake za mziki kwanza ni ameaso, anaaso, kupambana na pambana na mziki.
Ndio.
Ametoka hapa anaimba, lakini pia yuko Dar es Salaam anafanya, ana fight na shughuli za mziki.
Sawa. Ushatenga time at least hata kusikiza ngoma zake?
Ngoma zake baadhi nilikuwa nazisikiliza, lakini katikati hapa nimeondoka ondoka kwenye game hivi. Sijapata bahati ya kuzisikiliza nyimbo za sasa hivi ambazo ameziimba.
Sasa mwanetu anafanya kazi, anafanya muziki na si ndo wanetu wa nyumbani, tunategemea tupate support kubwa kutoka nyumbani. Tumefuatilia mwanzo mwisho wa picha tumeacha. Kwa nini tumemwacha kumfuatilia mwanetu?
Mimi sijua kuna shughuli nyingi ambazo nazifanya. Kwa hiyo sometimes inakuwa ngumu kudili sana na mziki, ila mwanangu ambaye mimi nimemkubali.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna nini cha kumwambia?
Kikubwa anamwambia kwamba akaze, endelee kukaza, kupambana kwa sababu ni mtu ambayo tunategemea makubwa kutoka kwake wanamchangani.
Okay, sawa. Shukrani sana kwa time yako.
Poa poa.
Asante sana.
Fresh.
Bwana, kama tulivyozungumza hapo awali, tumetoka kupiga story na upande wa familia na sasa tumekuja mtaani tuzungumze na washikaji tupate ABCD kutoka kwa, tujue ABCD za mwanetu bwana GazBlacks. Tunapiga story na washikaji, naona tuko maeneo ya kiwanjani na ni maeneo ambayo muda mwingi alikuwa anafanya harakati zake. Kwa hapa tukutana na washikaji, tutapiga nao story mbili tatu, tumjue kiundani anaishi vipi na wana, then mambo mengine yaendelee. Bro, sama nakomba. Oh, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Mungu nimhamishe inakuwaje?
Kama kawaida.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Uthmani, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kabaiza.
Kabaiza ndio almaarufu yako.
Almaarufu yangu.
Bwana, kuna mwanetu mmoja anaitwa GazBlacks, unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu kivipi?
Namfahamu ni mwimba muziki.
Mwimba muziki. Unafuatilia kazi zake?
Kazi zake nazifuatilia.
Hivi GazBlacks ni mtu aina gani?
GazBlacks ni mtu tu ambao anafanya kazi muziki mtaani.
Muziki mtaani. Na muziki wake unaofahamu?
Muziki wake nafahamu.
Kuna baadhi ya ngoma ambazo ushawahi kuzisikiza na unazitambua?
Kuna ngoma baadhi nazitambua.
Kama?
Sema kuna ngoma nazitambua tu kwa kuzifuatisha kuimba, ila kuzitambulisha kijina kama inavyoitwa ngoma ilivyoandikwa na hapo sijaipitia vizuri.
Sawa, na unaweza kuimba mstari wote kwenye baadhi ya ngoma zake?
Kuna mstari ambao unaweza kuimba.
Sawa, tupatie kidogo.
Uwezo ninao wa kuachana wa mbwa koko, maana si wapi nafasi, maana wana vina loko.
Ule mwanangu unamfuatilia sana mwanetu. Haina noma ndugu yangu, tuendelee na shughuli zingine, acha tupige sio na wana wengine.
Basi fresh.
Mkali.
Fresh kama kawaida.
Mungu ni mwema, harakati inakuwaje?
Kama kawa.
Bwana, mwanetu GazBlacks unamfahamu?
Ya, namfahamu.
Unamfahamu kivipi?
Namfahamu, ni mwanamuziki kwa hapa nyumbani na hata huko alikoenda, na ameenda huko sababu ya kazi ya muziki.
Okay, sawa. Tunafahamu wanamuziki waliokuwa wengi wakipata fursa ya kutambulika na kujulikana huwa wana tabia ya kutuvimbia mtaani. Vipi kwa GazBlacks, uko vipi?
Yani in short GazBlacks hizo hana, sababu tunamuona hata huko alikoenda anapambana, lakini sisi hatusahau wa nyumbani kwake. Yani sometimes hata kwenye ngoma zake tunasikia anasema Mchangani City.
Ndio.
Kwa vitu kama hivi, yani sisi wenyewe tunajisikia raha.
Oh, mnajivunia kwamba ni icon ya nyumbani, sio?
Ya, tunajivunia kuwa naye.
Una nini cha kumwambia GazBlacks?
Yani kikubwa asikate tamaa.
Ndio.
Asikate tamaa, na kwenye muziki hakuna refu ya kutoboa.
Ni kweli.
Tumeona Harmonize pale WhatsApp pale amekaa miaka 4 hajasign.
Ndio.
Lakini muda wote walikuwa ana fight na mwisho wa siku akasaini na amepambana hadi leo tunamuona ameshatoboa.
Kwa GazBlacks asikate tamaa.
Asikate tamaa, endelee kupambana na sisi wana tunaendelea kumsupport. Sema kikubwa huku kinachotuangusha ni vijana huku wengi kwenye mitandao ya kijamii hawaielewi vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani tungekuwa tunaielewa vizuri mitandao ya kijamii ndio ilibidi tunamuinua yule mshikaji.
Ndio. Sawa, nikushukuru kwa time yako.
Asante.
Gari inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Mungu ni mwamisha inakuwaje?
Safi, mishe vipi?
Mungu ni mwema bwana, hiki ni kitaa cha GazBlacks.
Ni sawa, ni ndio.
Unamzungumziaje?
Huyo jamaa mimi namzungumzia kutokana na mazingira ambayo yuko naye.
Ndio.
Kwanza napenda kazi yake ambayo anaifanya, anajitahidi.
Ndio.
Mimi nampa big up sana.
Huo ni mwanao sana, unamkubali sana.
Yule ni mwanangu sana, tumecheza wote.
Kumbe GazBlacks umeanza naye tangia huko chini. Nikitaka nifahamu historia yake kidogo, hivi GazBlacks kaanza hizi harakati za muziki tangia mko wadogo au amebuka tu ukubwani?
Hapana, hajaanza kipindi huko mdogo.
Ndio.
Yeye amebuka tu hapa katikati.
Ndio.
Alipoanza tu kuwa mkubwa.
Okay, baada ya kuwa mkubwa ndio akaanza kuibua hizi harakati za muziki. Una nini cha kumwambia?
Huyo jamaa mimi nampa tu moyo.
Ndio.
Aendelee Kuwa na kasi hiyo hiyo ambayo aliyokuwa naye na asikate tamaa kutokana na mazingira. Sisi tunampa moyo watu wa nyumbani kwake.
Ah, okay, sawa. Vipi, ni umesoma naye, tunawasiliana sasa hivi kwa sababu ashakuwa mtu mkubwa anatuvimbia?
Huyo jamaa kwa sasa hivi sijawahi kuwasiliana karibuni kutoka hata mimi mtandao wa kijamii situmii.
Ndio.
Kwa hiyo sijawasiliana hapa karibuni.
Sasa mwanetu anategemea social network ili kupush kazi zake.
Ndio.
Wewe mwanao mitandao ya kijamii hautumii, tunamsupport vipi kijana wa nyumbani?
Kikubwa si unajua mazingira ya kihali ya sasa hivi Ya kiuchumi ndio changamoto, ila hapo baadaye muda kidogo utapokaa sawa, naona mazingira yatakaa sawa.
Ya kiuchumi. Ndio. Sasa mimi nikupe madini ndugu yangu, nikuibie siri hii, siri usimwambie mtu yoyote.
Yeah.
Kuna watu wanaitwa Abisa Phones. Hawa jamaa wanajishana masuala mazima ya kukopesha simu.
Sawa.
Ukiwa na kianzio kidogo utapata smartphone ya kwako, utatumia katika hizo harakati za kumsupport mwanetu.
Yeah.
Fanya kwa cheki, watafute uweze kujipatia hizo simu. Sawa ndugu yangu?
Au vipi?
Eh, Tuko pamoja.
Baridi haina noma.
Shukuru kwa temu yako kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tunafikia tamati hapa leo hii. Leo tulikuwa kipande cha Mchangani kama ambavyo mwanzo nilizungumza kwamba tuko kwenye kipindi chetu cha Sauti za Mtaani Kwao na tulikuwa kipande cha Mchangani tunapiga stori mbili tatu kwa mwanetu GazBlacks. Tumepata kumfahamu vizuri GazBlacks kuanzia historia yake, mwanzo wa safari yake ya mziki mpaka leo hii ambapo anaendelea. Ulikuwa na mimi Ochu Nature Smart Boy TZ, wananiita Mr Genius. Na timu mzima ya Shafii TV Online tutapewa nguvu na kampuni ya Abisa Phone Accessories. Ni wauzaji na wakopeshaji wa simu aina zote, wanapatikana maeneo na Nachingwea mjini kwa kianzio kidogo sana. So kama una shida kutumia simu janja smartphone, unaweza kuwacheki kwa namba hapo chini zitapita. Nikushukuru kwa time yako, till next time, asante.